Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena ndani ya mwaka huu, I mean mwaka 2019. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa na kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya Middlesimba, sehemu pekee ambayo wajanja wote wanakusanyika hapa kupata habari, then wanaenda kuwasimulia wenzao. So wajanja wote wanakusanyika hapa kupata habari kabla wenzao hawajazipata. Unaachaje kusubscribe kwa mfano? Ebane, bila shaka nikutajia jina la Rajab Abdul Kahali litakuwa geni kwenye masikio ya watu walio wengi, lakini nikutajia jina la Harmonize bila shaka wengi sana wanalifahamu. So nikitaja jina la Harmonize bila shaka watu wengi sana watanielewa, lakini nikitaja jina la Rajab Abdul Kahali bila shaka watu wengi sana nitawaacha. Ebane, Harmonize jina lake halisi anaitwa Rajab Abdul Kahali. Alizaliwa mwezi Oktoba mwaka 1991. So design fulani kama naye pia miaka imeenda hivi, yani umri umesogea. Ebane, Harmonize ni msanii kutoka nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Anatokea uko mkoani Mtwara. Alianza safari yake ya muziki akiwa uko mkoani Mtwara ambako ndiko alikozaliwa, na mara nyingi right now hupenda kujiita Konde Boy kwa sababu kabila lake ni Makonde, so ameliswagisha hapo na kujiita Konde Boy. Alianza safari yake ya muziki akiwa huko mkoani Mtwara. Haikuwa rahisi mpaka sasa kujulikana na kila mtu. Safari yake ilikuwa ngumu, safari yenye kila aina ya vikwazo, kudharauliwa, vijembe, kejeli za hapa na pale na vitu kama hivyo. Kuna mahali alifika na feli kabisa na kuanza mwanzo na vitu kama hivyo. So safari yake ilikuwa ngumu kupita maelezo, na kwa mujibu wa maneno ya Harmonize anadai kwamba kuna kipindi alihitaji kuperform kwenye jukwaa la Fiesta alilofanyika pale kwenye viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, lakini Mtwara mjini, na Harmonize alikuwa akikaa Mtwara vijijini. So alifunga safari mpaka kwenda Nangwanda Sijaona, lakini hakufanikiwa au hakupewa nafasi ya kuperform kwenye tamasha hilo la Fiesta. Badala yake alirudi nyumbani ili aende kujipanga upya. So alirejea kijijini kwao baada ya kutoka Mtwara mjini baada ya kukosa au kunyimwa nafasi ya kuperform kwenye tamasha la Fiesta. Siwezi kuwalaumu Fiesta cause huenda uwezo wa Harmonize ulikuwa mdogo pia, so kumpa nafasi ya perform kwenye jukwaa kubwa kama lile wakati uwezo wake ni mdogo, huenda alikuwa stahili kabisa. So alirudi nyumbani ili akajipange upya baada ya kunyimwa au kukosa nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Fiesta alilofanyika pale Nangwanda Sijaona. So safari yake ilikuwa ngumu kupita maelezo mpaka pale mwaka 2015 alipopata nafasi ya kujiunga na record label kubwa. Hii ni record label kubwa Afrika, naizungumzia WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Ebane, Harmonize alipata nafasi ya kuwa signed under WCB Wasafi inayomilikiwa na msanii mwenzake Diamond Platnumz, anguli wa muziki wa Bongo Flava. Alipata nafasi hiyo mwaka 2015. Pia kupata nafasi ndani ya record label hiyo kubwa, naizungumzia lebo ya WCB Wasafi, haikuwa kazi rahisi. Alisota kupita maelezo, alisota kupita maelezo. Ebane, usione mtu amefanikiwa, amepitia mambo mengi sana. Unajua watu wakimwona mtu yuko juu, design fulani kama wanahisi safari yake ilikuwa ya kinalenale hivi, lakini hadi kumwona mtu amefanikiwa, ajua kabisa amepitia magumu, amepitia mateso ya kila aina mpaka right now unamuona yuko pale. Ebane, so Harmonize alipata nafasi hiyo ya kujiunga na record label ya WCB Wasafi mwaka 2015 na aliachia kibao chake cha kwanza kilichoitwa Aiyola, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kipindi hicho, lakini watu walikuwa bado wana mashaka na kipaji cha Harmonize na kuona huenda Diamond Platnumz amekosea njia. Hata Diamond Platnumz pia aliwahi kukiri kwamba watu walikuwa wakimwambia kwamba amekosea kumchagua Harmonize ndani ya record label yake hiyo, akozi inaonekana design fulani kama hawezi hivi, yani hana kipaji. Diamond Platnumz hakukata tamaa, aliamini kabisa kuna muda ulimwengu wote utafahamu kipaji kilichomo ndani ya Harmonize.
Japo kwa wimbo huo mmoja naizungumzia Yola, watu wengi sana wakumwamini Harmonize. Harmonize mwaka 2016 aliachia kibao kingine tena kilichokwenda kwa jina la Bado, ngoma ambayo alimshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Bana, ngoma ile ilikuwa hatari, naweza kusema ilikuwa ni hatari na nusu. Kozi ilitikisa kweli kweli, kila mtu alikuwa anajua Bado. Ilikuwa ni zaidi ya hit, sio Tanzania, sio Kenya, sio Uganda, sio Burundi, sio Rwanda, sio Oman na nchi nyingine kadha wa kadha walikuwa wakifahamu Bado. So kiufupi tu Bado ilikuwa ni hit song, na naweza kusema ilikuwa ni ngoma ya kwanza kabisa kwake Harmonize akuaminisha watu kipaji kilichomo ndani yake. Watu wengi sana baada ya kutoa ile ngoma ndo wakasema, oh, Harmonize anaweza bana, Harmonize anaweza. Baada ya hapo Harmonize aliachia Matatizo, ilikuwa ni inspiration song, ilikuwa ni ngoma fulani vya kulialia inahusiana na mambo ya maisha. Baada ya hapo akaachia Show Me aliyomshirikisha Rich Mavoko. Baada ya hapo akaachia Sina, nayo pia ni inspiration song ambayo ndani yake, I mean kwenye kichupa alikuwemo mtu mzima Mr Nice. Baada ya Sina, Harmonize aliachia Shulala. Baada ya Shulala akaachia Kwangwaru. Naweza kusema sasa huu ndio wimbo wa taifa. Hii ilikuwa ni mwaka 2018. Wimbo huu ulimfanya Harmonize kujulikana kimataifa, sio tu Afrika Mashariki bali Afrika nzima na duniani kote. So ilikuwa ni ngoma moja kali sana, na uwepo wa Diamond mule ndani ndio ulichangia ngoma hiyo kuwa kubwa zaidi. So watu wengi pia wakamjulia Harmonize hapo kwenye Kwangwaru mwaka jana. Hapa nazungumzia sasa kimataifa, ila Afrika Mashariki alikuwa ameshajulikana tayari, almost kila mtu alikuwa anamjua Harmonize. Baada ya kuachia Kwangwaru, Harmonize akaenda kimataifa zaidi, so watu wengi wakawa wanamjua Harmonize ni nani. Baada ya Kwangwaru akaachia DM Chick aliyomshirikisha Sarkodie kutoka nchini Ghana. Baada ya DM Chick, Harmonize akaachia Paranawe, moja kati ya ngoma kali sana na ndo habari ya mjini right now. Ukiachia mbali ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, nyingine ambazo ni habari ya mjini, pia Paranawe ni habari ya mjini. Ngoma hiyo amemshirikisha msanii mwenzake kutoka lebo ya WCB. Hapa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy all the way pia kutoka Usafini, lakini yeye anatokea huko mkoani Mbeya. So ndo latest ngoma ya Harmonize mpaka sasa, lakini anatarajia kuachia madude mengine kadha wa kadha. And right now yuko huko nchini Ghana. Sasa kuna hili swala la mahusiano yaliyopo baina ya Harmonize na bosi wake Diamond Platnumz pamoja na uongozi mzima wa WCB Wasafi. Ebane, kama umekuwa mtu ambaye unafuatilia mahusiano ya Diamond Platnumz na Harmonize, mahusiano ya kirafiki yale right now hayapo kabisa. Right now yamebaki mahusiano ya bosi pamoja na mfanyakazi, sio mahusiano ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma Harmonize na Diamond design fulani kama zilikuwa zinaiva hivi mpaka watu akufikia kusema kwamba Harmonize anapendelewa pale Wasafi, but right now yale mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Harmonize hayapo kabisa. So ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu kiko katikati yao, na hii kauli ya juzi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuhusu Harmonize kuchunguzwa kwamba anamuhisi huenda anatumia bangi, watu wametafsiri kwamba huenda ni kutokana na mahusiano yaliyoko baina ya Harmonize na Diamond Platnumz. Na kama ulikuwa mtu mwenye kufuatilia utagundua kwamba baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kusema kwamba Harmonize achunguzwe, Diamond alipiga makofi pale. Mtazame vizuri. Kuna hiyo video inamuonyesha Diamond akipiga makofi baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda akusema kwamba Harmonize achunguzwe, huenda anatumia madawa ya kulevya. Bana, bangi ni madawa ya kulevya pia. Watu wanahisi madawa ya kulevya huenda ni cocaine, sijui ni madawa mengine kadha wa kadha. Bangi pia ni madawa ya kulevya. So baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kusema kwamba Harmonize anatumia madawa ya kulevya, design fulani kama pale Diamond Platnumz alipiga makofi hivi. Asijamaanisha kwamba alipiga makofi kufurahi, huenda alipiga makofi kuona kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda hana upendeleo. Sio kwamba kwa sababu yeye ni mlezi wa WCB Wasafi basi asimhukumu Harmonize kisa anafanya maovu, au asimhukumu yeye kisa anafanya maovu. Mtu yoyote yule akivunja sheria anapaswa kuadhibiwa. Ila kauli hiyo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, design fulani kama watu wameitafsiri na kuona kwamba huenda Harmonize ameanza kumvimbia Mpaka Diamond Platnumz. I mean, ameanza kuwa na kiburi mpaka kwa Diamond. That's why mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amehisi huenda anavuta bangi. Tuachane nayo nisije nikaonekana mbea, maana kuna watu wana hasira, tena wana hasira kweli kweli. Ebane, mimi nataka tuangalie mahusiano yaliyopo baina ya Diamond Platnumz na Harmonize right now, na utapata majibu ya hiki ambacho nitaenda kukizungumza. Utapata majibu ya hiki ambacho nitaenda kukizungumza. Nilipenyezewa za chini ya carpet kutoka kwa mmoja kati ya watu ambao siwezi kuwasema. Mimi waga napata za chini ya carpet nyingi sana, lakini huwa sizisemi zote kwa sababu nikisema zote kuna watu watanihisi ni mbea wa kimataifa. Ebane, nilipenyezewa za chini ya carpet kuhusu mkataba wa Harmonize pale WCB Wasafi right now. Inasemekana kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni hivi. Nisiwe mwongeaji sana, maana kuna watu wana hasira kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, ila wataalamu wa mambo walinipenyezea hizo kwamba mkataba wake design fulani kama unaelekea ukingoni hivi, so huenda akaondoka pale WCB Wasafi muda wowote ule. That's why mahusiano yake na lebo hiyo, nazungumzia lebo ya WCB Wasafi, hayako vizuri hivi. Kama umekuwa mtu mwenye kuchunguza kuanzia mahusiano ya Harmonize na Diamond Platnumz hayako sawa, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, hayako sawa kabisa. Harmonize na Diamond hawako sawa, hata kama wakikataa, lakini mahusiano yao right now hayako kama zamani. Zamani walikuwa washikaji kupita maelezo. Right now Diamond Platnumz yuko close sana na Rayvanny, Mbosso, Lava Lava na wasanii wengine, but Harmonize design fulani kama amemweka pembeni hivi. Nadhani we pia unaweza ukawa shahidi wa hili. Nisiwe mwongeaji sana, we pia unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa sio zee. Wengine wananiita Halfman, half animal, yani nusu binadamu nusu mnyama. That's why wengine pia wananiita jitu baya. Ebane, unaweza ukanifollow sasa Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu, nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, nisiwe mwongeaji sana na sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Nisiwe mnafiki na wapenda sana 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 tena sana. Ebane, bye bye till the next time.
Together we're gonna scare the fear itself.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.